Wazi. Kuna namna ambavyo watu wataanza kupona hata kwenye ndoto, kabla hujawasogelea watakutana na Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Mbingu zako zikiwa wazi, hautakuwa na uhitaji wa fedha. Mungu atajua unachohitaji, atamwambia mtu peleka pale. Kwa nini mbingu ziko wazi? Nilikuwa nahudumia kanisa moja Mabwepande, nimehudumia miezi 7. Hawanipi chochote, miezi 7. Mwanaume nakomaa na Injili. Mke wangu yule pale na pikipiki yetu TVS, naambia kamata vizuri mwendo. Bwana asifiwe. Hii jamani, mume wangu mashimo, naambia kaa tulia, tunawahi, tunawahi, tusichelewe. Miezi 7. Watu hawana time. Wanakutana na Mungu, Mungu akubariki mtumishi, hata 5,000 ya mafuta haweki. Naingia mfukoni naweka mafuta mwenyewe, lakini namtumikia Mungu kwa moyo wa upendo. Siku moja pikipiki likagoma, siwezi tena kwenda, hela mfukoni hamna. Nikasema sasa haya mambo ya kitoto. Nikaingia chumbani, nikamwambia Mungu, sikia, hapa inahitajika 150,000 chuma itembee. Bwana asifiwe. Niambia, yaani wao tena sitaki itoke kwingine, wale wale niliowahudumia uambie wanipe hela. Nimemaliza maombi si. Kwani mtumishi wa pikipiki inahitaji shilingi ngapi? 150,000. Akatuma akatengeneza Mabwepande. Haleluya. Haleluya. Mbingu ikiwa wazi juu yako, chochote unafanya kina matokeo. Mimi siwezi kulala njaa alafu namtumikia Mungu aliye hai. Ukigoma wewe kuleta, atainua Mabwepande wataleta. Bwana asifiwe sana. Wa Mabwepande akigoma, Goba wataleta. Haleluya. Kwa nini? Mbingu ikiwa wazi, Mungu anakuhudumia kirahisi. Uwepo wa Mungu unakuwa na wewe kirahisi. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Jamaa mmoja ni mzee wa kanisa mahali fulani, alikuwa anaenda kuhubiri. Mungu alienda benki kutoa hela. Alipofika benki kutoa hela, Mungu akamwambia hiyo baki balance leta, toa yote peleka kwa maiti. Jamaa kajigonga gonga, kajigonga gonga. Bwana asifiwe. Hela ngumu kuitoa. Kajifanya kama hajasikia, karudi hadi nyumbani. Imeanza wiki ya kwanza, ya pili, biashara zikayumba. Biashara zikaanza kuyumba. Yumba yumba yumba. Akakumbuka. Kaandaa bahasha kake, akaja hadi nyumbani pale. Kama msiwakumbuka. Kaja hadi nyumbani. Mtumishi, nakuja. Naomba niombee, biashara zangu haziendi. Zimekwama kwa sababu niliambiwa hivi nikakaidi. Nikamwambia basi weka bahasha mezani. Bwana asifiwe. Tukaomba mambo yakajipa. Kwa nini? Mbingu zinakuwa wazi juu ya mtu. Nakumbuka nakupa shuhuda nyingi kwa sababu naona wengi wamechoka. Nikienda kwenye maandiko tu hapa watalala. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka Mungu akaja siku nimelala, akaniletea maono, mwanamke amevaa pete ya dhahabu na kikombe cha dhahabu, alafu kimedondoka chini, hakina kitu. Nenda kafundishe, nataka ukalete mafuta kwenye hilo kanisa. Utawafundisha hiki hiki, ni watu wangu kweli, wana pete ya agano, ni milki yangu kweli. Unajua kuona mwanamke amevaa pete, hiyo ni maana yake ni kanisa. Bwana asifiwe sana. Kama hujui ulimwengu wa roho ni kanisa. Biblia inaita kanisa bibi harusi wa Kristo. Kwa akaniambia huyu mwanamke unayemwona ni kanisa langu, liko Morogoro. Nenda kafundishe 1 2 3. Alafu akaniambia kaa kwenye maombi. I think ilikuwa takriban siku 7. Sibanduki nyumbani. Namna kufanya kazi yote, kaa kwenye maombi. Jioni asubuhi tu jioni. 7 days. Mama akiuliza sadaka vipi? Niking'ang'aa hivi kwenye simu kwa nje natoa chupa hii. Mpaka siku 7 zimeisha. Mbingu zilikuwa wazi, mahitaji yote yanakuja. Mbingu ikiwa wazi inawakilisha msaada wa Mungu uko na wewe. Mbingu ikiwa wazi, uhitaji wako utaupata kiurahisi. Nikamaliza maombi hayo na nikaingia kwenye ule mji nikafanya kazi niliyotumwa, wakabaki wanashangaa umewezaje kufanya. Wengine wanashindwaga hapa, lakini kwa sababu mbingu ziko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Je, wewe mbingu zako ziko wazi? Kwenye biashara yako mbingu iko wazi? Kwenye uimbaji wako mbingu iko wazi? Kwenye kazi yako mbingu iko wazi?
Ukikosa mbingu wazi, maanake umekosa msaada wa Mungu. Anasema laiti ungazipasua mbingu ukashuka, milima ingetetemeka mbele zako. Adui hawezi kukutetemekea kama hauna.